Amani ya moyo wako. Biblia inaeleza habari ya moyo, habari ya moyo. Moyo ukiugua, moyo ukikosa tumaini, viwango vya kufikiri vinashuka, viwango vya upako vinaondoka, kwa sababu ndani ya moyo wako kuna vitu umevibeba ndani ya moyo wako. Tunza amani ya Yesu Kristo. Hata kama leo unapita kwenye magumu, hata kama leo watu wanakusema vibaya, hata kama leo una madeni kila kona, hata kama leo kuna magonjwa yamekukabili, hata kama leo ndoa yako ina shida, hata kama leo uchumi wako umeyumba, Biblia inasema kwamba amani ya moyo wako ndio inayofanya Yesu ashuke ndani yako, afanye maisha yako kuwa bora. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Unaweza ukabeba mambo mengi sana kwenye moyo wako, huna utatuzi nayo siku ya leo, kumbe kesho ni siku ya kuvuka. Kwamba usibebe matatizo yako, usibebe shida ulizo nazo. Kuna vingine huviwezi, jibwage, jiachie, kuwa na amani na furaha. Mungu ataprovide, anayajua unayoyapitia. Tukishirikiana kusoma Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 na ule mstari wa 165. Zaburi ya 119 na mstari wake mdogo wa 165. Neno la Mungu linasema kwamba wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Eneo hili ambalo mtumishi wa Mungu Daudi anasema kwamba wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wana amani nyingi wanaposimama kwenye Yesu, huwa hazidiwi na majaribu. Huwa anasema hata hili nalo litapita, huwa anasema hata hili nalo Baba atafanya, hata hili nalo litapita, sitaendelea kubaki na matatizo. Yesu yuko msalabani, Yesu anateswa Kalvari kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tuweze kukombolewa. Biblia inatueleza waziwazi, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona. Sikia, Yesu alianguka vile vituo vingi sana wakati amebeba pale msalaba. Kila kituo kilikuwa kina maana yake. Kila kituo kilikuwa kina mapigo. Kila kituo kilikuwa kina kuchoka, kuna maumivu. Kuna kituo kilichofuata alianguka na msalaba. Simoni wa Mkrene akamsaidia kubeba ule msalaba, akamnyanyua Yesu, kwamba mahali pale alishaishiwa nguvu, mahali pale alishaona nguvu zimemwishia, mahali pale ameshachoka, amekolapsi. Akatokea Simoni Mkrene akamsaidia Yesu kubeba msalaba. Kwamba kuna wakati mwingine vituo vingine utachoka na kuanguka kwa sababu ya maisha unayopitia, kwa sababu ya vita ulionayo, kwa sababu ya changamoto ulizonazo, kwa sababu ya mapito ulionayo, lakini utakutana na Simoni Mkrene mbele ya safari. Na safari yako ya msalaba haimaanishi kwamba utakufa, utafufuka. Mkrene atatokea mbele, Simoni akusaidie mbele ya safari. Wakati wewe umekwisha, mambo yamekwama, yuko mtu atakaye support maisha yako. Biblia inaeleza sema Mungu atainua watu kwa ajili ya maisha yako. Ataiambia kusini naye kaskazini sizuie. Ataiambia mashariki naye magharibi sizuie. Kwa hiyo anasema wana amani nyingi wanaoishika sheria ya Bwana, hawana la kuwakwaza. Iwe ni shida, iwe ni njaa, iwe ni vita, vitu vingine ukiona umefika mwisho mwambie Yesu, niko hapa. Nategemea unionyeshe njia, nategemea nisipate aibu, nategemea kuvuka katika afya yangu, sitakufa, nategemea kuinuliwa tena, nategemea nilianguka nitainuka tena, kwa sababu nina amani nyingi na kutegemea wewe. Sasa wapendwa wengi walipopata majaribu waliyabeba wao wenyewe. Na Biblia inasema ole wake amtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, hawezi kufanikiwa, atapata laana.
Kuna vingine sio vya kwako, Yesu atavibeba. Yale magumu Yesu atabeba, hata yale marahisi Yesu atayabeba. Atafanya jambo jipya kwako. Tunza amani ya moyo wako. Moyo ukipigwa huwezi kuomba, huwezi. Sasa ukishindwa kuomba unafanikiwaje? Kwa mfano, huwezi kuvuka, huwezi kwenda mahali, huwezi kwenda mahali, sababu ndani ya moyo wako umepigwa, ndani ya moyo wako umekwazika, ndani ya moyo wako unawaza, una vitu vingi unavyoviwaza. Mtu analala mpaka anatokomea usingizini na uchungu. Kesho unakuta ana pressure, kesho pressure imeshuka, kesho ameanguka na ugonjwa wa moyo, kesho amepata shida ya kisukari, kesho amekuwa ni mgonjwa kwa sababu anapita kwenye magumu. Biblia inakueleza leo kuwa na amani ya Bwana atafanya. Biblia inasema njooni wote wenye kulemewa na mizigo nami. Kwa nini uibebe hiyo mizigo? Mizigo sio ya kwako. Haleluya. Mungu ata provide kwako. Yesu atakupa. Yesu atakupa. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanafanya nini wapendwa? Yote yanawezekana kwake aminie, asiyekwazwa ndani ya moyo wake, asiyoangalia mazingira, anaangalia mazingira ya Yesu kumsaidia, haangalii mazingira ya mateso. Anasema hili nalo litapita, nitabarikiwa, nitainuliwa tena. Wakati wanasema kwisha habari yako, na wakati Mungu anakunyanyua tena. Wakati wanasema anakufa, na Mungu anakuisha mara saba kuwa mzima. Wakati unapita kwenye moto, mwana wa Mungu mzuri, Mungu anakuweka kwenye kiyoyozi mwanangu. Haleluya! Hili nalo litapita. Yesu aliteseka. Biblia inasema wakampiga, wakamkana mpaka Petro akamkana Yesu. Pilato tukaona namna ambavyo akana mikono. Tukaona akina Yuda wakamsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Tukaona akambusu tena busu la kinafiki kwamba akionyesha ndio huyu, kwa sababu alikuwa hawamjui. Lakini kumbuka, hakula zile fedha alikufa nazo. Ilikuwa ni kamba yake ya kujinyonga. Ilikuwa ni kamba yake ya kujinyonga. Tena lango la mji, nje ya mji, akajinyonga potelea mbali huko, akafia huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo Yesu anateswa, anasulubiwa pale Kalvari. Oh, akazikwa siku ya pili huko kaburini. Wakajua ananuka. Wa shetani akashangilia, kuzimu ikashangilia, wachawi na mapepo wakashangilia. Lakini hawakujua mpango wa Mungu kwa Yesu. Na Yesu alikuwa ni mwaminifu, ni mpole, alikuwa na amani nyingi. Alikuwa anasema, Baba uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Anapigwa, anasema wasamehe, wasamehe, hawajui walitendalo hawa. Wasamehe baba yangu, wasamehe. Wakampigilia msumari, kamtoboa na ubavu, bavuni mwake mlitoka maji na damu. Yesu akafa. Yesu akakata roho pale Kalvari. Wakazikwa. Siku ya pili nikasema kwa kaburi, unajua wananuka. Wakamtoa pale, wameshamzika, wamemweka kwenye ile kaburi la kitajiri sana la yule jamaa aliyekuwa mwanafunzi wake wa siri. Akatoa kaburi lake Yesu azikwe pale. Yesu akawekwa pale. Biblia inasema siku ya tatu. Biblia inatuambia kwamba siku ya tatu. Biblia inatueleza kwamba siku ya tatu. Biblia inasema siku ya tatu Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Alifufuka kutoka kwa wafu. Biblia inatueleza pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili. Misingi ya dunia ilitetemeka na miamba, mfalme wa amani anafufuka. Yesu akafufuka katikati ya walio wafu. Na sasa yu hai.
Ameushinda ulimwengu. Biblia inasema advertise ya kwanza alipofufuka tukaenda kuzimu kumnyang'anya shetani funguo na nini? Na mamlaka. Ile kufufuka tu mfalme wa wafalme chini kwenye shimo. Akaambia lete ufunguo jamaa. Yaani sijui ilikuwaje shetani kwa kuwa anakata mbuga. Si alijua ameshamaliza cha kwake. Sasa sijui ilikuwaje kule, ilikuwa ni fujo kweli kweli. Yesu akamnyang'anya funguo. Na huo funguo wapendwa haukuwa wa kwake, ulikuwa ni wa kwako wewe. Haleluya. Rikarabosaka, ufunguo ulikuwa ni wa kwako.
Amina.
Leo watu wengi Yesu amefufuka, hatumii ufunguo sawa na Mathayo 18 mstari 18 mpaka 20. Mathayo ile sura ya 18 mstari wa 18 mpaka 20 unaosema kwamba wawili watatu wanapopatana katika jambo lolote, yeye yuko papo hapo katikati yao, na kila tunaloliomba yeye anafanya. Mathayo 18 mstari wa 18 mpaka 20.
Amen.
Sasa mamlaka hiyo, kwa nini usitunze amani ya moyo wako? Kuna wakati mwingine tumia mamlaka ulionayo, tumia mamlaka ya kukemea magonjwa yaondoke, tumia mamlaka mateso na masikini iondoke, tumia mamlaka kila uharibifu uondoke, tumia mamlaka.
Amina. Amen.
You are a fire.
Amina.
Wewe ni moto.
Amen.
Kuna mtu anielewe?
Amina.
Ningekupa moyo ubebe, ungerarua mbuga mpaka hapo, ungesema, yaani ungetembea hata saa 9 usiku. Na usiogope. Kuna watu wanaogopa wachawi. Mchawi ni sehemu ya exercise. Kama hayupo huwezi kuomba. Mwache aje kusumbua afu mbaguze. Ameumbwa naye kwa siku ya nini? Ya ubaya. Kama akija na uko vizuri, peleka damu ya Yesu.
Amen.
Ili usicheze na kitu kinachoitwa mizimu. Mchawi atakimbia. Hutamwona tena ukimpiga vizuri na Yesu akiachilia damu ya thamani kwake. Lakini mizimu imekamata watu, iko kiuhalali, inasema hutafanikiwa, utakwama, utaishi kwenye shida, utakuwa mtu wa kulia, utakuwa mtu wa mateso. Mstari ukisoma Kumbukumbu la Torati ile sura 12 kuanzia ule mstari wa 2 na 3, zivunjeni madhabahu zao. Utaona pale katika Mithali. Mithali inazungumza waziwazi kabisa. Kumbukumbu la Torati tafadhali. Ile sura 12, Kumbukumbu la Torati ile sura 12. Tuone pale, tusiseme tu. Ule mstari wa pili anasema, mstari wa pili na 3. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa akitumikia miungu ya mataifa mtakaowamiliki juu ya milima mirefu, juu ya vilima, chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na madhabahu zao zivunjeni. Zivunjeni mahali pale, vunjeni kabisa. Vunjeni kabisa. Kuna vitu vingine Yesu hatavunja, unavunja wewe. Kwa sababu shetani yuko kiuhalali kwenye familia ya kwenu na alipewa na sadaka. Kwa hiyo ndio ukuta anafuatilia maisha yako, anafuatilia mipango yako. Unataka kuvuka na kuambia hapana, hapana, hapana. Kwenu hajawahi kufanikiwa mtu. Kwenu hajawahi kufanikiwa. Baba yako alifanikiwa lini? Utaishi kwenye madeni mwanzo mwisho. Utaishi kwenye magonjwa mwanzo mwisho. Utaishi kutokuwa na elimu mwanzo mwisho. Utaishi ndoa yako na shida mwanzo mwisho. Maana umeomba, umeomba na kuomba mpaka umefunga na sadaka umetoa. Ngoma iko pale pale. Haimaanishi kwamba Mungu asikii. Shetani yuko kwa halali anasema mimi nishapewa watu hao. Hao nishawagaua siku nyingi. Hao nilishawapewa. Kumbuka, rudi kwenye familia ya kwenu. Mmefanikiwa kwa viwango gani? Katika familia yako mmefanikiwa kwa viwango gani? Angalia ile situation ya baba yako. Angalia situation ya mama yako. Angalia kaka zako na dada zako. Angalia baba wakubwa na baba wadogo. Angalia kwenye ukoo wenu kuna nini. Alafu ndio utajipa majibu kwamba sisi ni kizazi cha laana. Alafu leo unataka uitoe hiyo laana wakati hujafanya ukombozi wa kupeleka damu ya Yesu. Na kuna watu wengine wanasema hivi, Yesu alishatukomboa, alishamaliza. Yesu ndio alishamaliza Kalvari. Kwa nini anasema vunjeni? Anasema vunjeni kabisa mahali pote. Huyu ni Mungu wa mbingu na nchi anasema. Kuna watu wengine wanasemaje? Siku hizi watu wanasema ibada za ukombozi, ukombozi. Yesu alishamaliza.
Kwa nini Yesu anasema vunjeni? Yesu alimaliza kwa maeneo mengine, lakini tunapotumia tena damu ya Yesu ikalipe gharama ya damu za mbuzi, damu za kondoo, damu za wanyama, matambiko na uganga na ushirikina na kila madhabahu zinazowateseni, unapopeleka damu ya Yesu inafuta. Alafu shetani anafanya nini? Anakosa uhalali. Kwa shetani anapokuja huwa anakuja kwa sababu ana uhalali na wewe. Ana uhalali na wewe. Kwa lazima upeleke damu Yesu ikalipe madeni, ikafute gharama hiyo ya deni ambalo yamkini kwenye familia mmefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana kwazo, hawana kujikwaza ndani yao. Amani ya Kristo ikitawala ndani yako, hutaangalia milima mbele yako hata kama itakuwepo, kwa sababu unamwona yule atakayeshusha vilima na milima vitaondoka.
Amen.
Toa mashaka, mkikubali na kutii mtakula mema, msipokubali utafanya nini? Hutakula mema ya nchi. Usiangalie mateso, angalia Yesu alimaliza mateso Kalvari. Hata kama unapita kwenye moto, Mungu yupo. Wanadamu hawatakumaliza, shetani hatakumaliza kama Yesu akiwa ndani yako. Utaambia shida ziondoke, zitakimbia. Utaambia magonjwa yataondoka. Utalia asubuhi, jioni ni mzima. Utalia mara moja, unapata tumaini. Sawa, ni mwanadamu kulia kupo. Utasikitika, utalia, utasema niende wapi? Mimi niende wapi? Oh, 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 vilio vilio. Lakini mwisho wa siku unavuka kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kilio chako hakimaanishi kwamba umefika mwisho wa matatizo. Kilio chako haimaanishi kwamba Yesu amekuacha. Anakuona na atakusaidia na atakubariki na atakuvusha katika hizo changamoto ulizo nazo. Atakutoa kwenye shimo la uharibifu. Nataka nikwambie kwamba leo kubali shimo la uharibifu likutapike.
Amina.
Haleluya. Kubali shimo la uharibifu lifanye nini?
Likutapike.
Yes Lord. Litoke.
Amina.
Wale wafugaji wa kuku mnajua. Kuku akienda kwenye mchanga anafanya nini? Anaoga ule mchanga, si ndio? Anafanya anajikunguta anaipa. Yaani pale anafurahi kweli kweli. Afu nikamwangalia kuku yule anavyojikunguta kwa furaha. Nikasema hivi, hata sisi tuna uwezo wa kukunguta magonjwa na shida zinaondoka.
Amen.
Kunguta hizo changamoto ziondoke. Kunguta hiyo matatizo yanayokutesa leo. Kunguta hiyo mapito ulionayo kwenye maisha yako. Yesu anakufa Kalvari. Yesu anateswa kwa ajili ya maisha yako. Yesu anakufa kwa ajili ya mapito yako ili wewe uweze kupona leo. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa mwana wa Mungu, sikia nikwambie, ufunguo wa maisha unao wewe. Ukiamua kufa kwa matatizo, utakufa tu. Unanisikia nachosema? Kwamba huyu Yesu alikufa Kalvari ili weje? Kwa nini mateso yawepo ndani yako? Yesu amekufa Kalvari ili matatizo yaondoke.
Amina.
Tumia akili sana, tumia ufahamu sana, omba kwa bidii sana, lakini jua kwamba Yesu ndio ataweza kufanya yote haya yakapita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Simama kwa miguu yako tuombe sana. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, ninasogea mbele zako, naomba nitetee Bwana. Amani ya moyo wangu, sina amani katika mapito niliyo nayo. Ninaomba amani Yesu Kristo. Moyo wangu umechafuka, moyo wangu unauma, ninapita kwenye magomo, ninaomba nitetee. Ninakuita Yesu, ninaomba amani Bwana. Unakufa Kalvari kwa ajili ya maisha yangu, ninaomba amani Bwana. Unakufa pale msalabani, amani ya Nifungulie Bwana milango ya baraka inayosababisha amani ndani ya moyo wangu. Ninakataa kukwama, ninakataa kukwama. Damu yako Yesu ikanitetee Bwana na ikanene mema kwenye maisha yangu tangu sasa na hata milele. Nyosha mkono wako nikuombea amani. Yawezekana amekata tamaa kwa mapito aliona. Yesu, ninakuita mwana wa Mungu, pita ndani yake. Ameomba ikafika, amekata tamaa. Akiangalia anaona changamoto, akiangalia anaona milima, akiangalia ni vilio kwa ajili ya watoto wake. Amekuwa ni wakulia, mawazo yamejaa, amekataliwa, amekosa kibali. Ninaomba amani yako ikatawale Bwana. Haijalishi anapita kwenye miba na moto, haijalishi unapita kwenye moto na misono bahari, haijalishi unapita kwenye maneno ya kukataliwa, haijalishi unapita kwenye magumu. Ninaomba Yesu rikorabo, shuka ndani ya moyo wake, shuka ndani ya moyo, shuka ndani ya moyo. Hiyo mauti iliyosimama, amewaza mpaka anaona mauti, amewaza mpaka amefika amekolapsi, amewaza mpaka amefika anaanza kuona kaburi, mpaka ameanza kujikataa, mpaka ameanza kujiona ananuka, mpaka amejiona hana msaada, mpaka amejiona anaibika. Niko mbele zako, kama kuna limzimu limesimama linalokamata maisha yake, ninapeleka damu yako Yesu, ninapeleka damu yako Yesu, ninapeleka damu yako Yesu. Hilo ni mzimu linalozuia baraka, piga. Hebu semesha mzimu huo unaosumbua maisha yako. Iambie mizimu ya omba katika roho na kweli. Usiombe kirafiki, omba kwa mamlaka. Roho yoyote, mzimu wowote, madhabahu yoyote inayokutesa, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye maisha yako. Toka roho ya mzimu, kata madhabahu ya mizimu ya nyumbani kwa baba yako. Yawezekana hilo inakwamisha, maana umeomba sana, umeomba sana, oh, hakuna kinachofanikiwa. Oh, ria masaka, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikakufungue, damu ya Yesu ikafungue maisha yako, damu ya Yesu ikafungue baraka zako. Tunapiga mizimu ya magonjwa, piga mizimu iliyokamata uchumi, piga mizimu. Yesu, damu yako, hati ya mashtaka, hati ya mashtaka, futa hati ya mashtaka, futa hati ya mashtaka kwa watoto wako iliyowakamata wasipende ibada, wasipende maombi. Mume wako amekukataa, ndoa yako imekuwa na shida, watoto wanakusumbua, oh, uchumi unakusumbua, afya inakusumbua. Iko damu ya Kalvari, iko damu ya Kalvari, iko damu ya Kalvari, iko damu ya Kalvari inonena mema sahihi. Iko damu ya ushindi inonena mema Bwana. Iko damu ya ushindi, iko damu ya ushindi, iko damu ya ushindi. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu huko ulikozaliwa, peleka damu ya Yesu yo kwenye uchumi wako, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye afya yako, kwenye afya yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa afya yako, damu ya Yesu ikavunje magonjwa. Napeleka damu ya Yesu kwenye maisha yako, napeleka damu ya Yesu kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikavunje mauti, ikavunje magonjwa, ikavunje uharibifu. Toka magonjwa, toka vifua, kuma vifua, toka magonjwa ya kurithi, toka magonjwa ya kurithi, toka umaskini wa kurithi na ufukara wa kurithi, toka roho ya uharibifu ya kurithi. Kila analofanya linakwama. Heri ya baba baba, heri ya masaka, piga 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 hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, toka, achie, toka, achie, toka, achie maisha yake. Mungu apite ndani yako, Yesu apite, Yesu apite, Yesu apite. Peleka damu ya Yesu mpaka kwenye kijiji ulikozaliwa, kwenye makaburi na matambiko yaliyofanya ibada, waliofanya ibada, waliofanya ibada kwenye makaburi, peleka damu ya Yesu. Rika na masaka, ikapiga magonjwa kurithi, ikapiga kwa watoto wetu magonjwa na madhabahu zinazotesa watoto wetu. Damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanipeleka, damu ya Yesu ikalipe gharama kwa watoto wako, kwa mume wako, kwenye kazi yako. Yori ya masaka, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema. Hiyo Damu ya Kalvari, hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya ushindi ikanene mema, ikanene mema Bwana, ikanene mema Bwana. Hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya Kalvari ikanene mema Bwana, ikavunje nguvu za giza, ikavunje uharibifu, ikavunje mateso, ikavunje kila laana. Vunja laana, vunja laana, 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 laana inazuia mafanikio. Laana ivunjike, laana ivunjike. Kumbukumbu 12 mstari wa 2 na 3. Nivunjeni madhabahu zao, nasi tunavunja hizo madhabahu, nivunjike Bwana. Madhabahu za mauti kabla ya wakati, madhabahu za magonjwa, madhabahu za uharibifu, kurithi magonjwa. Piga magonjwa ya kurithi, piga vifo vya kurithi, kufa kabla ya wakati, piga magonjwa kama baba alikuwa nayo, bibi alikuwa nayo, babu alikuwa nayo. Vunja hiyo magonjwa, vunja huo ufukara kama ulikuwepo kwa baba yako, vunja roho ya madeni, vunja roho ya uharibifu kwenye ndoa na biashara na kazi, piga roho ya kutokuolewa na kuoa, piga hizo roho kwa damu ya thamani, kwa damu ya thamani, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Kalvari. Kila roho, kila roho, kila madhabahu iachie maisha, iachie maisha, iachie maisha, iachie maisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh, ya Masa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Baba, pokea sifa na utukufu. Yesu akubariki, Yesu akuinue, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Miungu ya madhabahu ife, magonjwa yaishe, uharibifu ondoke, koze sikia, achia wana wa Mungu, achia wana wa Mungu, achia wana wa Mungu. Roho ya ufukara taka, achia wana wa Mungu, taka roho ya uharibifu, taka magonjwa, taka mateso, taka mauti, taka magonjwa ya kurithi, taka magonjwa ya vifua na viuno na magoti, ya masaka na matumbo ya uzazi na madeni na uharibifu, toka kwa watoto wa kike na wa kiume, toka roho ya ukengeufu, roho ya ukengeufu, toka kwa watoto, toka kwa familia hii, toka. Hiyo damu thamani ikanene mema, hiyo damu thamani ikanene mema, hiyo damu ya Kalvari ikanene mema Bwana, hiyo damu ya Kalvari ikanene mema Bwana, hiyo damu ya ushindi ikanene mema Bwana, hiyo damu ya ushindi ikanene mema Bwana, hiyo damu ya ushindi, damu yako Yesu, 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 ikalipe gharama, ikalipe gharama, ikalipe madeni, ikalipe madeni, oh, ikafute hati ya mashtaka, damu yako Yesu. Oh, rabo. Rika rabo. Rika rabo. Rika rabo. Rika rabo shana rabo. Rika rabo. Hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya Yesu ikavunja magonjwa, ikavunja uharibifu. Mungu, kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Kwa kupigwa kwako Yesu sisi ni wazima. Kwa kupigwa kwako Yesu sisi ni wazima. Kwa kupigwa kwako Yesu sisi ni wazima. Yesu, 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 Yesu. Unastahili Bwana, unastahili Bwana. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu. Unaweza Bwana, unaweza Bwana katika maisha yetu. Haleluya, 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 haleluya. Rikarabo, haleluya, haleluya Yesu, haleluya, haleluya Mfalme. Rabo sakariabo, rikarabo sanariabo. Asante Mwana, tumepokea. Asante Baba, tumepokea. Asante, tumepokea. Ni kwa neema yako Bwana, ni kwa neema yako, ni kwa neema yako, ni kwa neema yako, ni kwa neema yako. Baba, ninakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya maombi. Tumepokea Bwana. Tumepokea Bwana. Tumepokea Bwana. Tumepokea Bwana. Tumepokea Bwana. Tumepokea Bwana. Tumepokea ushindi kwa damu yako Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila ibada yoyote ya madhabahu ya kuzimu, bali ya masafa, tunaifunga. Tunaifunga. Tunaifunga kwa damu yako Yesu.
Bwana kwa upendo wako. Bwana Mungu, nakushukuru kwa ajili ya kusanyiko la leo. Asante kwa ajili ya mateso ya Kalvari. Asante kwa ajili ulifufuka kwa ajili yetu. Ninaomba mtoto wako abarikiwe Bwana. Mungu akulinde na kukupa haja ya moyo wako. Mungu atengeneze moyo wako mahali umekwama. Yesu atengeneze moyo wako mahali umeumizwa. Moyo unavuja damu. Mungu tengeneza moyo wake uwe na amani sahihi. Tengeneza moyo wako uwe na amani. Moyo wako uwe na amani. Moyo wako upate kibali mbele za Bwana.